Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi Maridhawa, kipindi ukipendacho cha QIRAATUL QURAN Alkarim, kipindi ambacho hukujia siku kama ya leo na muda kama huu, kipindi ambacho daima huongozwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas. Lakini si peke yangu, studioni huwa tuna mgeni ambaye ndiye hutupa somo, hutupa mada, hutueleza mada yetu inahusu nini. Lakini leo walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kwa mwendelezo ule ule, tunaye ustadhi wetu kipenzi chetu, naye si mwingine ni Dr. Sharif. Vijana wake hupenda kumwita hivyo, lakini anajulikana kwa jina la Ustadh Sharif Saleh bin Masud, naye tayari yupo studioni nasi. Kwa niaba yako nimwamkie kwa maamkizi yaliyo mema kabisa, maamkizi ya watu wa peponi. Ustadh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali Sheikh?
Salama alhamdulillah.
Kheri, karibu bana.
Khairi kabisa. Asante, shukran sana.
Pole sana na harakati.
Ndio.
Ulikuwa umesafiri kidogo, naona wiki iliyopita tukakutafuta. Vipi lakini ashghal?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kwema shekhe?
Ni alhamdulillah. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda okay.
Karibu sana. Mpenzi mtazamaji, kwa niaba yako tayari Ustadhi Sharifu nimemkaribisha, na nikirudi nyuma kipindi chetu kilichopita alitupa kisa kizito, na unajua tuliishia wapi? Unakumbuka alituambia kwamba Kaab alishangaa, alishtuka baada ya kusikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamjuza kwamba jina lako limetajwa. Sitaki kukuchosha, sitaki nikuangaishe. Ustadhi Sharif yupo hapa kwa ajili yangu na kwa ajili yako wewe mpenzi wa Kishki TV, na uwanja sasa ni wa kwake, bahari ni ya kwake, ni juu yako sasa kuogelea. Naam Ustadh Sharif, karibu.
Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa katika kipindi chetu ama kipindi chako, kipindi cha QIRAATUL QURANIL Karim, kipindi ambacho unaweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu kitabu cha Allah, yanayohusu Quran Al-Karim, kipindi ambacho unaweza kujifunza usomaji wa Qur'ani kwa ufasaha na kwa namna na kwa njia tofauti tofauti, kipindi ambacho ni madrasa, ni madrasa tosha kabisa, madrasa ya mkononi kwa kutumia simu yako, kipindi ambacho unafaidika, kipindi ambacho unapata kujua qiraa za Qur'ani tofauti tofauti. Kama ulivyomsikia mtangazaji wetu Al-Akh Ismail Muhammad Didas, leo mada yetu ni mwendelezo wa pale tulipoishia. Tuliishia katika usomaji wa Qur'an kwa riwaya 4 na kwa qiraa 2, qiraa ya Nafi na qiraa ya Asim. Tuliishia katika Suratul Bayyina, lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Tuliishia katika qissa adhim, kisa ambacho kinahusisha suratu hii lam yakuni alladhina, Suratul Bayyina, na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Ubay ibn Ka'b, kisa ambacho kinamuhusisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik anaelezea, anasema hakika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwendea Ubay ibn Ka'b.
Akamwambia, inna Allaha amarani an aqraa alayka lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab, hakika Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikusomee lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Qala Ubay ibn Ka'b akamuuliza Mtume, akasema kumwambia Mtume, wasamani, hivi Allah amenitaja kwa jina langu? Qala naam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia ndiyo, hakika Mwenyezi Mungu amekutaja kwa jina lako. Kutokana na ukubwa wa imani ya maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuona jambo zito, jambo kubwa kutajwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alifadhaika, alitetemeka Ubay ibn Ka'b, hakuamini macho yake. Na hii inatujulisha ya kuwa huyu sahaba alikuwa ana mapenzi na kitabu cha Allah. Hili linatujulisha kuwa Ubay ibn Ka'b alikuwa ni msomaji mzuri wa Qur'ani na mfuatiliaji mzuri wa Qur'ani na anaipenda Qur'ani, mpaka Mwenyezi Mungu akamtoa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamchagua Ubay ibn Ka'b kuwa aende, mtume aende kwa Ubay ibn Ka'b akasome, akamsomee lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Hii inanikumbusha ndugu mtangazaji, inanikumbusha kile kisa tulichoeleza nyuma cha yule katika hawa maqurra ambaye ni Nafi, alikuwa yeye akijiwa na mtume katika ndoto akimsomea Qur'ani, akimsomesha Qur'an katika ndoto.
Naam.
Nikaeleza kwamba ukiwa kweli mcha Mungu haswa na mwenye kuipenda na kuifuatilia Qur'ani utaona maajabu mazito mazito. Ndivyo yalivyomtokea huyu Ubay ibn Ka'b. Ametajwa moja kwa moja kutoka katika arsh ya Ar-Rahman. Ubay ibn Ka'b akatetemeka, akafadhaika kusikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia kwamba Mwenyezi Mungu amenituma nije nikusomee lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab. Kitu gani kilitokea Ubay ibn Ka'b? Kitu gani alifanya Ubay ibn Ka'b baada ya kuuliza swali lake na kujibiwa na Mtume kuwa naam, hakika Allah amekutaja?
Allah.
Fabaka Ubay ibn Ka'b.
Allah.
Ubay ibn Ka'b alidondokwa na machozi, akaanza kulia, akalia kilio kizito. Kilio hiki sio cha kuhuzunika, sio cha huzuni, ni kilio cha furaha kwamba na yeye ni miongoni mwa maswahaba ambao Mwenyezi Mungu anamuona, Mwenyezi Mungu amemuona, na bahati imemdondokea Ubay ibn Ka'b kwamba na yeye kumbe anaonekana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ubay ibn Ka'b akaanza kulia, akalia machozi mazito, hakuamini. Ndipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsomea lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitab.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tukiwa tunaendelea na mwendelezo wetu wa hizi riwaya na hizi qiraat, sasa tunaingia moja kwa moja katika Suratul Qadr. Suratul Qadr Makiya, imeteremshwa katika mji wa Makka. Adadu ayatuha 5, ina idadi ya aya 5. Nazalat baada surat Abas. Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatil qadr, imeteremshwa baada ya surat Abasa. Tumwangalie Shu'ba na nini katika Suratul Qadr. Katika qiraa hii ya Asim, Shu'ba ana imala, Ana imala katika neno gani? Ana imala katika neno aderaka. Shuba anasoma adereka. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Shuba anasoma kwa imala. Tumwangalie Qalun ana nini katika Suratul Qadr. Qalun hana vitu vingi katika Suratul Qadr isipokuwa ana kasr katika mada ya munfasil na ana tawassut katika mada al-munfasil. Kwa hiyo anasomaje? Inna anzalnahu fi lailatil qadr kwa kasr, au inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr, au wama adraka ma lailatul qadr. Hana vitu vingi. Tumwangalie Warshi. Warshi katika Suratul Qadr ana vitu vingi tofauti na kiraa au riwaya zingine. Kwanza kabisa ana taklil, ana imala ndogo katika neno aderaka, lakini pia ana tarqiqu ra katika neno khair, lakini pia ana naql katika neno min alfi shahr, lakini pia ana taghlidhu lam katika neno matla'i. Nitamsoma Warsh. Ina maana hiyo nitaisoma Suratul Qadri kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa riwaya ya Warsh.
Naam Ustadh Sharif, kabla hujaendelea umesema kwamba Warsh ana taghlidhu lam. Kwa faida ya mtazamaji anayetazama hivi sasa popote duniani alipo, na kwa faida yangu mimi, tujuze hii taghlidh, neno geni kwetu hili, taghlidh ni nini?
Kwanza tukisema taghlidh, manake ile lam baada ya kuisoma kwa njia ya kawaida kwa wepesi wake, ye anaifanya nzito, kama vile anavyotamka lamul jalala tunavyoitamka baada ya bismillahi au neno Allahu, ile ni lam, lakini tunatamka Allahu kwa uzito. Kwa hiyo baada ya kusema matlai atasoma matlai, matlai. Kwa hiyo lam ataifanya kuwa ni nzito. Na tukisema tarqiqi ra, maana yake re hapa ina dhamma, khairu. Kikawaida ya kanuni au ahkam, re ikiwa na dhamma inakuwa ni nzito, lakini Warshi hapa yeye re yake inakuwa ni nyepesi. Baada ya kusoma khairu atasoma khairu, khairu. Nitaisoma sasa Suratul Qadr kwa riwaya ya Warshi. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, kuwa makini, sikiliza Warshi anasomaje hii Suratul Qadr.
Naam Ustadhi Sharifu, kabla hujaendelea, mpenzi mtazamaji, tayari tumemsikia Ustadhi Sharifu ametupa vitu vingi kweli kweli tulivyofaidika mimi na wewe. Tupate mapumziko machache, tutarejea na tutajua hiyo sura inasomwaje. Chukua msahafu wako, kaa hapo ulipo, akisoma na wewe mfatishe. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, tumerejea tena na tupo katika safina letu. Safari bado ni ndefu na tupo na ustadhi wetu Ustadhi Sharif. Najua hapo ulipo upo tayari, kama mashafu yako tayari ushaishika, na mimi hivi pembeni nitashika ya kwangu, maana sitaki kuachwa nyuma. Naam Ustadh Sharifu, sasa tufundishe namna inavyosomwa.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa tukiendelea katika kipindi chetu cha QIRAATUL Quran baada ya kupata mapumziko mafupi na Nilikuwa katika mwendelezo wa riwaya hizi, riwaya 4 na qiraa 2, na sasa tumefikia katika kuisoma Suratul Qadri, kuisoma Suratul Qadri kwa riwaya ya Warshi. Warshi ana nini katika Suratul Qadri? Tumesema Warshi ana taklil katika neno adraka, ana tarqiqu ra katika neno khair, ana naql katika neno min alfi shahr, ana taghlidhu lam katika neno matla'i. Lakini pia mada zake katika mada munfasil anafanya ishba, anavuta kwa haraka 6. Kuwa makini, chukua daftari yako, chukua juzuu yako, chukua mashafi yako, fungua Suratul Qadri, nifatishe. Tupo katika riwaya ya Warshi, anasomaje hii Suratul Qadr? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun, lailatul qadri khairun min alfi shahr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Nitairudia kwa mara ya pili, na hapa ninamuona mtangazaji wangu Al-Akh, namuona mtangazaji wangu Al-Akh Ismail Didas amechukua msahafu wake kutaka kujua riwaya ya Warsh katika Suratul Qadr.
Naam, tuko barabara Sheikh.
Na wewe chukua msahafu wako huko nyumbani, angalia Warsh anavyoisoma Suratul Qadr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Wama adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Khairun min alfi shahr. Tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Salamun hiya hatta matla'i, taghlidhu lam, hapa lam inakuwa nzito. Matla'il fajr, matla'il fajr. Hiyo ndiyo Suratul Qadr. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, baada ya Suratul Qadr moja kwa moja tuingie katika Suratul Alaq. Suratul Alaq yenyewe imeteremshwa katika mji wa Makka. Wa hiya awwalu ma nazala minal Qur'an. Ndugu mtangazaji na ndugu mtazamaji, tunaingia katika sura ambayo ndiyo sura ya kwanza kuteremshwa kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, sallallahu alaihi.
Tunasema ndiyo mwanzo kabisa Kuteremshiwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Qur'an ni Suratul Alaq. Faida utakayoipata kwanza kabisa, utambue kwamba Suratul Alaq ndiyo sura ya kwanza kuteremka. Hiyo faida ya kwanza. Ina aya 19. Ina maneno 92. Suratul Alaq ina maneno 92. Ina herufi 280. Suratul Alaq ina herufi 280.
Ustadh, afwan, tunaposema herufi manake alif, qaf, b, zile zipo ngapi?
280
Allahu Akbar. Hivi vitu vinatoka kichwani.
Kichwani.
Allahu Akbar.
Sura hii riwaya ya Shuba tutaiangalia Suratul Alaq, riwaya ya Shuba, Shuba anasomaje? Pia kuna tofauti kidogo. Tutamwangalia Qalun anasomaje Suratul Alaq. Pia tutaiangalia Warsh. Warshi ametabahar katika Suratul Alaq katika kila aya isipokuwa aya chache tu, na ndiyo riwaya ambayo mimi binafsi ninaipenda.
Warsh
Warsh ni riwaya tamu, lakini pia ndiyo riwaya ngumu kuliko riwaya zote, hii riwaya ya Warsh. Lakini kabla sijaisoma Suratul Alaq, ndugu mtazamaji wa Kishki TV, chukua faida moja. Sura hii ndani yake unapatikana muujiza mkubwa kabisa. Ndani yake unapatikana muujiza mkubwa, muujiza ambao aliushuhudia kafiri mmoja tu, muujiza ambao ulimtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kuna kafiri mmoja tu ndio aliyeshuhudia.
sallallahu alaihi wasallam.
Lakini sio hivyo tu, baada yule kafiri kushuhudia huo muujiza, kitu ambacho alichokutana nacho, alitamani kaburi lichimbwe na azikwe hapo hapo.
Kwa lugha ya haraka tunasema alitamani ardhi pasuke immeze.
Mambo makubwa aliyokutana nayo huyo kafiri. Tukianza moja kwa moja kueleza hiko kiswa cha huo muujiza, ni nani huyo kafiri? Huyo kafiri ni Abu Jahal, ndiyo kafiri mkubwa aliyemsumbua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaelewa kwamba Abu Jahal alikuwa anamzuia Mtume kufanya ibada zake kabla ya Uislamu, kabla ya Qur'ani kushushwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya ibada katika Al-Kaaba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Makafiri wanaabudu masanamu yao, lakini na yeye alikuwa anaenda kufanya ibada zake kufata mila ya baba yetu Ibrahim. Alikuwa akiswali na akisujudu. Abi Huraira radhiyallahu anhu anaelezea, qala Abu Jahar, Abu Jahar siku moja alisimama akatangaza kwa watu wake, akauliza, hal yuaffiru Muhammad wajhahu baina adhharikum? Aliuliza kwa kejeli kabisa, je, huyu Muhammad bado anaendelea kugaragaza uso wake chini mbele yenu? Ina maana bado anaendelea kuswali swali na hizo swala zake? Faqila, Abu Jahari akajibiwa naam, ndiyo. Faqal, Abu Jahar akaapa, wallata wal Uzza, akaapa kwa miungu yake ya masanamu Lata na Uzza, la iraaituhu, nikiwa nitamuona mimi, nitamkuta huyu Muhammad anaswali swali na hivyo viswala vyake kwa kejeli kabisa, ikiwa nitamuona yafalu dhalika, anaendelea kugaragara chini na viswala swala vyake hivyo, la ataanna ala rukbataihi, nitamdidimiza chini, nitamsagasaga chini, Au la afiranna wajahu fi turab, au nitamdidimiza na kumsagasaga chini ya ardhi. Basi ikiwa ameapa Abu Jahal kufanya hivyo, Mtume ajui hili wala lile, akawa anaendelea kufanya ibada zake. Mtume akaja, faata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaja katika Alkaaba, wa huwa yusalli, anaendelea kuswali. Zaama Abu Jahal, Abu Jahali sasa akapania, akapupia, liyutaa ala rukbataihi, ili amdidimize chini, amkandamize chini. Abu Jahal kweli akaenda kwa Mtume. Kabla hajamsogelea Mtume, fama fajaahum minhu illa wa huwa yankusu ala aqibataihi, ghafla watu walimuona Abu Jahal anarudi mbio nyuma kwa nyuma, mwenye hofu kubwa. Wayattaqi biadaihi, na akijikinga na mikono yake kama hivi, anarudi nyuma kwa hofu, anajikinga na mikono yake. Abu Jahal alichanganyikiwa. Abu Jahal alitamani ardhi ipasuke aingie. Mimi kisa hiki wakati ninakisoma, wallahi nilichanganyikiwa kwa maneno ambayo Mtume aliyaeleza katika kisa hiki, kwa kitu ambacho Mtume alichokieleza na Abu Jahali alichokiona, wallahi ni mambo makubwa. Na laiti Abu Jahali angeendelea, wallahi kama Mtume alivyosema, ilikuwa ndio mwisho Abu Jahal. Abu Jahali alifadhaika, Abu Jahali alichanganyikiwa, Abu Jahali alirudi kwa watu wake, hofu imemjaa, aliona mambo makubwa. Faqila lahu, watu wakamuuliza, malak, vipi Abu Jahali, wewe umepania uende ukamsagesage ukamkandamize umburuze huyu Muhammad, umzuie asiswali, mbona unatoka nduki, mbona unarudi kwa hofu, kwa uoga, una nini wewe Abu Jahal? Faqala, hakika inna baini wa bainahu la khandaqan min narin wa hulan wa ajniha, hakika nimeona, nimekutana baina yake Muhammad na baina yangu, katikati nimekuta handak, nimekuta handaki la moto, wahulan, na mlipuko mkubwa, wa ajniha, na nimeona mbawa nyingi, nimeona mabawa makubwa. Wallahi, Abu Jahal anaeleza watu wake kitu alichokutana nacho. Anasema kwanza ameona handaki la moto,
likiwa linawaka moto,
tena mlipuko mkubwa. Sio hivyo tu, ameona na mbawa.
Allah,
Kitu gani Mtume alimwambia? Kitu gani Mtume alisema baada ya hapo? Mtume alisema maneno mazito. Alisema, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, lau dana minni, lau huyu Abu Jahal angenikaribia zaidi mimi, angenisogelea, lakhtatafathu almalaikatu adhwan adhwan, wangemchukua malaika, wangemnyofoa malaika kiungo kimoja kimoja. Fa anzala Allahu alayat, ndipo Mwenyezi Mungu akateremsha hizi aya. Abu Jahal baada ya kuona vile akarudi nyuma. Mtume akawaelezea watu wake, laiti angesogea kidogo tu mbele, basi malaika wangemnyofoa kiungo kimoja kimoja. Ni kweli aliona mbawa. Ni mbawa za nani? Mbawa za malaika. Malaika wakubwa walishuka, na kweli Walipanga hao malaika wamnyofoe Mtume Muhammad wamnyofoe Abu Jahal kiungo kimoja kimoja. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya hapo ndipo akateremsha hizi aya, araaita alladhi yanha abdan idha salla araaita in kana ala alhuda. Akateremsha hii Surat Al-Alaq.
Naam, Ustadh Sharifu na mtazamaji unayetutazama popote ulipo duniani, kiukweli kisa ni cha kuhuzunisha, kiukweli kisa kinaumiza, kiukweli Abu Jahal vitimbi vyake vinafahamika. Muda wetu tayari umetutupa mkono, na ustadhi ana mengi anataka atujuze mimi na wewe, lakini muda si rafiki, kwani ametuambia Suratul Alaq ina herufi ngapi, Suratul Alaq ina maneno mangapi, na kabla ya kuanza kuisoma ametupa faida inayotoka katika sura hiyo. Kuna mengi ya kujua, kuna mengi ya kujifunza. Hapo ulipo, endelea kila siku na muda kama huu kuangalia chaneli yako hii bora kabisa ya Kishki TV. Tumefikia tamati ya kipindi chetu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas, lakini sambamba nami ulikuwa naye Ustadh Sharif Saleh bin Mas'ud, lakini sambamba nasi umetuona katika mwonekano angavu, mwonekano mzuri. Haya yote hatukuyafanya sisi, isipokuwa ni direkta wetu bora kabisa maridadi, si mwingine ni Ramadhani Mchamungu almaarufu kabisa kwenye mitandao ya kijamii, anafahamika kama Barama Komaji. Kwa muda mwingine tena, kwa wasaa mwingine tena, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.